Yeah, Fonde Ting ya Kilundizi ikicheza ndani ya Baze Radio. Na of course vile nilikuambia tuko na Monaja ndani ya nyumba, na Monaja alikuwaga sasa nikuite former lecturer, eh?
Former part-time lecturers.
Former part-time lecturer. So vile uko unasema hamko mna get paid for even up to 5-6 months.
Yeah.
How was that? Na ukienda kufundisha uko na psyche, eh? Una try kuprove I can do this job, pay me.
Ah, zi. Hey, noma. Hiyo ilikuwaga juu human nature, unasikia ai, unajua juu kuna dignity yenye unataka kuwa nayo, unajua.
Yeah.
So inabaki to some extent una struggle, ni kama unafanya the bare minimum, but pia design ingine hutaki kuumiza mastude wako.
Yeah.
But then also pia unajiuliza juu the infrastructure, library haina vitabu, unashanga kwani ni aje, unajua. So ni noma, like, na kitu fani ni wase wenye walikuwa wanafanya kazi permanent, juu mimi nilikuwa part time, walikuwa wananiambia by the way hata wewe uko poa zaidi ya C, juu C yenyewe like tuko na so many administrative duties, hata tuna time ya kuresearch, kuprepare lecture, kuka down, juu tunafanya vitu za administration, tuna run vitu za department na nini.
Yeah.
So ni noma, it means that university students are getting a raw deal. Hivyo ndivyo anamaanisha.
Yeah, I know that because mi nakumbukaga experience yangu ilikuwaga hatuko tuko tuna miss classes, tuko tuna like ilikuwa it's just there.
Yeah.
Yeah, like, and I think we do a disservice to the nation because university education is supposed to be the best of the best, produce the best of the best, but it doesn't.
It is.
Like if you are to be realistic, wase huendaga tu uni mostly because of their parents, not because we want knowledge, because even the way the knowledge is given, it's not in a fun way.
Yeah. Yeah.
Haupati, unapatiwa na ile tu design ya this is what you need to do to get a job.
Yeah.
Nacheki saizi vile world imechange na feel kama that should be different.
Yeah.
Oh, okay. So uli teach for like 2 years?
No, nilifunza one year.
Yeah.
One year ndio nikasema, I've had enough.
Yeah.
But of course ilikuwa hiyo work terms haikuwa the main thing.
Yeah.
I think ilikuwa pia ni nilikuwa nataka kupenda, nilikuwa nimependa mziki tangu tene.
Yeah.
So nilikuwa sema hiyo kufunza kwangu nilikuwa nimeiona kama a break.
Yeah.
But maybe nilikuwa naona who knows, maybe sitairudi ama nitairudi, but man, mziki jo, mziki ndio.
Okay. But still unajua kile kitu moja ile najuaga juu yako, niko passionate sana juu ya history.
Yeah.
So ulikuwa naifundishagaje, like what were the topics you digress to apart from syllabus?
Yeah, well, syllabus of course it had their confines. Juu sasa kama kulikuwa na kuna unit yenye nilikuwa nafanyiwa Kenya history kutoka independence till as early as 2000, as 2007, 2000 hapo. Actually I tried to push it even to hiyo 2014, 2015. Hiyo time ya ICC, nakumbuka venye hizo makesi hata nijaribu kupeleka mbele.
Yeah.
Nakumbuka kuna joke moja ilikuwa ina go around ati nini ICC kuna time judge aliitisha security collateral ya au masuspects.
Yeah.
Alafu ati umse nini alikuwa anaitwaje yule journalist akapeana title deed ya 2 acres.
Yeah. Yeah.
Alafu hustler akapeana title deed ya kitu 400 acres. Alafu unye akapeana map ya Kenya akashika hiyo. So nilikuwa jaribu kuiweka as relevant as possible because as lecturer wangu alinifunza like history is not, it has to be relevant to the present. Lazima we connect past na present, unaona? So hiyo ndio nilikuwa jaribu, na nilikuwa pia najaribu kuwa build pia wachangie kwa points zangu, because I think a good teacher is one who actually gets his students or her students to, how would I say, to even teach them something.
Yeah.
Juu it's an exchange. It's not, haifangi kuwa kuna kitabu inaitwa Pedagogy of the Oppressed yenye inasema lectures zinakuwaga an exchange, like education inakuwaga an exchange between the teacher and the student.
Yeah. Yeah.
And so at times student pia anaweza kuwa anajua zaidi, ana push zaidi.
Okay.
So ilikuwa nilikuwa napendaga hiyo exchange badala ya kusema this happened in 1964 and then this happened in 1967. Hapana, unaona, nilikuwa mnaonaje, what do you think you'd have done if you are the president at that point in time, unaona?
Oh, okay.
So nilikuwa napenda kitu interactive. Sikuwa napenda, kuna hiyo inaitwa the banking concept of education yenye unapeana knowledge kama venye unawekanga cash deposit kwa bank. Like unapeana gado, so unapeana knowledge hivyo na unaenda. Naona, so Hivyo ndio ilikuwa.
Okay. Alafu tukiendelea hii ngoma Siku Njema, Siku Njema ni ya which year? Unafikiri?
2020.
2020, eh?
Siku Njema.
Okay. So acha tucheza Siku Njema, alafu tukirudi tutamalizia hiyo story ya education, alafu tuangalie the shift from education to art. Yeah, ngoma inaitwa Under the Influence, Femi One na Nyashinski na Buda. Vile uliamua ku quit kuwa lecturer to pursue arts, niko sure maparo alifikiria uko under the influence ama kulienda.
Yeah. Ha, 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 ha.
Yeah?
Mtoto wetu ameharibika.
Yeah.
Mtoto wetu amefunzwa na watu wa jiji.
Yeah. Walifikiriaje? 'Cause lecturer to artist, najua that's a very big shift, eh?
Unajua tena, unajua pia ni hiyo reputation. So mi ni Meru, so si Wabaite tunakuaga like kuna hiyo culture ya singer anaitagwa Kedharia, which means like kudharia means kuharibu.
Yeah. Oh, okay.
So inakuaga na hiyo connotation ya mse mwenye anaharibu ndoa za wase wengine.
Okay. Oh, okay.
So besides hiyo ni kama ilikuwa inachukuliwa, besides a career regression, pia kuna hiyo the immoral side of it. Hawakuwa naisema hivyo, but ungetel mazee, yani huyu tumemsomesha ndio akuwe hii, unajua. But unajua times are different. Na tena unajua si ati ni bado mi hufanya research consultancy, mi waga, unajua.
Yeah, okay.
But at the end of the day unajua ilibidi tu nifuate tu njia yangu, mtu tu na njia yake. So
Yeah, and do you miss it? Do you miss teaching?
I do in a way, I do in a way juu na hiyo exchange ya student, na unajua hiyo kitu ilikuwa inanibamba sana. But tena unajua like ni kitu yenye naona mazee ingemaliza nafsi yangu, unaona. So ile sijui kama ushaisikia ati men die after 30 but are buried at around 85, kitu kama hiyo.
Oh.
Kuna hiyo saying yenye inasemaga kitu kama hiyo, like usha exactly, unajua.
Yeah, because haukupursue what you loved. Yeah.
So ni hiyo design. So na I miss, but napenda hii samu tena juu tangu utotoni mazee nimekuwa nikidui kitu. So yeah.
Yeah. Yeah, okay. And like how ulikuwa unasema mastudio alikuwa na kutest. What do you mean they were testing you? Like what would happen? Ama ilikuwa because of age difference ilikuwa kidogo, si ndio?
Kuna okay, kuna time yenyewe ile wanataka tu kukupima kuona huyu anajua nini, like ni kijana tu kaa sisi, unajua, like juu age difference, walikuwa in the early 20s, nilikuwa maybe in my late 30s, my late 20s, unaona.
Yes, yeah.
So walikuwa wananiona, ah, wacha tumuulize maswali. Alafu zingine pia juu nilikuwa nimewazoesha, sikuwa napenda ikae nikaa ati niko in a position of authority, ndio ilikuwa interactive.
Yeah.
So kuna time hata nilikuwa nimefunza alafu nimekaa juu wali change as opposed to hizo siku zako na siku zangu tikwa kampo.
Yeah.
Lecture sahii ilikuwa na run for 3 hours straight.
Oh, okay.
3 hours straight. So kuna time nilikuwa na teach hata karibu hizo 2.5 hours, nasema, "Hey, no, wewe ni Mugabe." Like unajua venye Mugabe alikaa kwa, so walikuwa waniita Mugabe.
Yeah.
Nasema, "Eh, we nini?" Unajua. So kuna hiyo kutest, but pia unaona I think pia kulikuwa na hiyo heshima yenye nilikuwa nimewapatia. Juu sikuwa mtu mwenye nilikuwa napenda, sikuwa na talk down kwao. So ndivyo iko.
Yeah, okay. Okay. So of course tuko karibu kufika top of the hour. Tukirudi tutakuwa tukirudi na toshanisha, lakini saa hizi chamthom atoti. Yeah, Monaja na Manjoro, ngoma inaitwa Toshanisha. Yeah, Kenya inafaa kuombewa. So Sato Sunday unaisha maombi.
Ah, zizi hiyo najua ilikuwa ni satire tu.
Najua, lakini lazima nikuulize.
So
Si ulisema Kenya inafaa kuombewa? Je, uendi Sato na Sunday?
ah, zizi zizi,
Benny Hinn, unajua hujaisikia Benny Hinn akikuguza hivi maisha yako imebadilika.
au ni wase ye akiwa na Bonnke, au ni wase wenye walisafisha M1 na wanaendelea tu kusafishana, unajua.
Yeah.
So ni si kawa wasanii tu play part yetu.
Yenyewe time ya M1, 'cause alikuwa anafanyaga hivyo, like akifeel wase wako angry anaenda analeta prayers, alafu haiku happen time ya Kibaki, si ndio? Wewe unajua ndio the historian. Kulikuwa na hiyo kuleta like a preacher kama huyo.
Well, Kibaki alikuwa, by the way, difference ya Kibaki ni Kibaki alikuwa kwa backseat as opposed to M1 mwenye alikuwa kila pahali.
Yeah.
So hata Kibaki unajua ile venye tukua, mi nikuwa mjunior, venye Rais Moi leo katika Milimani AC, nini AC, unajua hiyo AIC Milimani ama Kabarak, kanisa ya Kabarak, alihimiza Wakenya waungane, unajua.
Yeah.
So yeye alikuwa anaongea kwa hizo makanisa. Ubako hakuwa anaenda kwa church, like hata sikumbuki time yenye niliona Ubako kwa, unaona.
Yeah.
So ni difference. Alafu unajua pia time ya M1, particularly late 80s early 90s, kulikuwa na ile fear ya Ya hii man huwezi bonga juu ya M1.
Yeah. Yeah.
So kenye unaweza fanya, like venye wao walikuwa na manage hiyo, walikuwa na manage huwezi bonga mbaya juu ya M1. So au mapasta walikuwa nasema ni madimoni. So kama let's say ni biashara yako inaenda chini, hauwezi blame M1, unasema ni madimoni ndio zimeingia kwa biashara yako.
Yeah. Oh.
Na of course wenye walikuwa na control the narrative walikuwa wase au revivalist pastors wenye walikuwa wamekanja, of course kujaribu kudeflect hiyo lawama ndio ingie, unajua.
Yeah.
So ndivyo ilikuwa na times are not so different, unaona.
Yeah, 'cause ni interesting sana hiyo nini, na nataka kuona first of all what's going to happen kama Nairobi is going to come to a standstill, 'cause mukumbukaga tukiwa toi, si tukiwa toi kuna time nani amekuja, Pope John.
Yeah, na Pope John Paul.
Na mi nilikuwa mjunior jo, madha ali make sure nimepata kale ka kitu jo, ilikuwa hapo na kastika, si stika, ilikuwa ka pin, una pin Pope John hapa, niko Pope John niombe, oh. So nacheki, then you become older and then unaanza kuangalia hizi vitu, unaona it's all political, it's all tulieni, msilete story, all this suffering is because of God, unajua.
Yeah.
Yeah, but tutakuwa tukirudi kwa hiyo story. Nini hii ngoma Nchi Yetu, Nchi Yetu ni juu ya nini?
Nchi yetu hiyo 2013 ikiisha, hiyo venye Ubako ametoka saa, ametoka gava, ilikuwaga niliona as a historian.
Yeah.
Niliona, unajua mimi ni MC tena mimi ni historian. So wacha nitoke nichukue kitu yenye nimelearn kwa nini yangu, kwa profession yangu, bado yenye mziki bado ni profession, but hii profession niweke kwa mziki.
Yeah.
So nikaamua since ni Kenya at 40 at that time, at 50 at that time, wacha nichukue kila verse nichambue, ni describe leadership ya hiyo Orezo wa kwanza, Orezo wa pili, Orezo wa tatu, Ubako.
Oh, okay. Yeah. Yeah.
Na towards the end, like kila nini, kila verse ikiisha naongea ni kama venye walikuwa naongea.
Yeah. Yes.
So Moi, hiyo ni maendeleo, unajua.
Yeah.
Kenyatta, ndugu zanguni, unajua.
Yeah.
Alafu Ubako, baf tu, unajua. So hiyo design.
Yeah.
So nikaamua wacha tu ni do hivyo, na nikachambua, nikajaribu kuipeana na hiyo perspective.
Yeah.
Yeah.
Yeah, so nchi yetu vile tulisema jo, msee ni historian, so wacha tu go down ni memory lane, eh? Yeah.
Gizani.
Yeah, Kev Mamba, ngoma inaitwa Mambo Beard. Yani inakuonyesha vile shengwaga ina evolve, eh? Unakumbuka ile time ilikuwaga Mambo Beard, ilikuwaga like Mambo Bad. Tukaongeza hivyo ikakuwa Beard, alafu ikakaa mikaisha.
2012.
Siku hizi nacheki wase the generation nasema ni genje, vitu ziko genje.
Vitu ziko genje.
Just, yeah, umecheki like ina evolve, ina evolve. Na Sheng unaichukuagaje as a historian?
Sheng naichukuaga, of course ina evolve. Ina evolve, na pia as an artist pia mi najaribu kuevolve nayo. Kuna wasee wenye wameniambia, hey, we unatumiaga ile Sheng ya 10, unajua. So unasikia pia wase wako, kuna venye uko sensitive kwa views za watu.
Yeah.
But Sheng ni of course, wase wako na different descriptions. Kuna wase wenye watasema like vile ilikuwa coded language ile ka let's say kwa neti, like kwa mneti unapata yani si walikuwa na bonga ndio ma prison guards wasijue kenye inaendelea.
Yeah. Yeah.
Na tuseme hata informal settlements pia ndio hata masnitch wasielewe kenye inaendelea. Na of course sasa imegrow, sasa tunafanya ma ads na Sheng.
Yeah.
Kitambo haikuwa hivyo, na sasa imekuwa mainstream. Kitambo ilikuwa counter culture, sasa ni kama imekuwa mainstream culture.
Yeah.
Ukicheki yani manzi wa Kile anaimba ngoma ya Wakadinali, like yeye haelewi, unajua, like haelewi yani ati ile ilikuwa inaitwaje hiyo ngoma yao yenye Ngeri Inenge.
Yeah. Geri Nengi.
So ati ile ngoma iko about enforced disappearances, like unajua ati ndayase wasi wanapiti, unajua ka venye nishaenda Eastlands nikacheki ndai inatokea wasi wana hepo na shanga mbona wasi wana hepo, unajua.
Yeah. Yeah.
Bamanzi anaimba hivyo juu anaona iko funky, haielewi Naona ama boy wa Spring Valley anaimba hiyo ngoma lakini ajui kenye inaendelea.
Yeah.
But ni ngoma very political, ukikaa down sema, ah, so anasema nini, unajua?
Yeah.
So but imekuwa embraced na yenyewe hatuwezi kata pia. At some point pioneers wetu K-Shaka, ukisikia stori zao walikuwa wasema walikuwa time yenye walikuwa naanza hiyo movement ya Sheng, wase wa uptown hawako wamewaembrace, wakaanza kusema this is Oboho language na hako wacheza.
Yeah.
But some kama Jimmy Gathu aliwapatia chance, waona. So ni interesting tu venye kitu ina evolve yani.
Yeah, 'cause hata vile umesema hivyo nimefanya nikakumbuka. Kwa hiyo jina kwa tafsiri hii au semagayo jina Oboho aje? 'Cause hiyo jina Oboho huwa kwa tafsiri hii. Unajua hivyo? Like one of the, yeah, one of the whatever. Yeah, inakuwaga. Okay. Sawa sawa, acha tutabaki tumecheki.
Sitabidi nimesikia tena.
So saizi tukiendelea, kuna album na wakiama?
Ye, kuna album tayari nishamaliza recording process, Melodies na Rap, coming out this April.
Yeah. Yeah.
Ukifuata page zangu utacheki post na come out hivi karibuni.
Okay, wacha tukirudi tutabonga juu yake.
Yeah.
Alafu pia tutatry kutafuta hiyo ngoma ya K-Shaka ndio tuone. But kulikuwa na hiyo place nasikiaga je maoboho. Niko like we are here. Yeah, K-Shaka, ngoma inaitwa Tafsiri Hii. Na hii ngoma naweza kumbuka like the first time nilisikia jo, nilikuwa nimevaa my Starehe Boys shorts kwa kama 3 hivi. Alafu kitu ni interesting because at that time it was a new song, but saa hizi kwa studio, yeah, tuko na producer hapa anaitwa Stano, tunamwambia yo buda jo, ulizaliwa lini? Anatuambia alizaliwa like 4 years later. Like how much does time fly?
Yo.
Because nikifikiria jo hizo times, I always picture myself as a kid. Unacheki?
Yeah.
Not just as a kid, I was a teenager. Hiyo time kuna watu wako wamezaliwa. Inakuwaga interest. Unajua ukiangalia watu unaonaga, especially now when you're adults, you look at every adult as till you realize, see, not every adult is an adult.
Yeah. No.
Unajua, these are adults. Some adults are kids, unajua. But it's inakuonyesha pia timeless music. Like this song is so timeless, and for wengi wetu it will always hold like a special place in our hearts.
Yeah.
Kwa saizi of course hip hop has grown, imegrow kabisa, si ndio? Unaionaje?
Hey, mazee imegrow. Sasa hiyo ilikuwa boom bap, tukaingia enzi za crunk, mi na like chapa, tukaingia enzi za trap, tuko drill, tuko gengetone.
Yeah.
Of course pia kulikuwa na art forms zingine, genge ikaenda gengetone, sasa ni urban tone.
Yeah.
So hiyo evolution tu bado tu inaendelea. So but naonaga pia things from a class perspective, juu kuna time nilikuwa naona, yani kuna time earlier on ilikuwa Eastlands ndio ilikuwa imedominate, alafu ikahama Ogopa DJ South C, alafu ikarudi Calif, alafu kidogo Camp Mulla Macool Kid, kidogo kina Octopizzo kidogo.
Yeah. Yeah. Yeah.
So najua like pia kuna hiyo class aspect of it yenye mi waga naangalia na, hey, okay, gengetone itself pia ilikuwa watu wenye wametoka pia East, unajua.
Yeah.
So ni evolution tu, ni evolution mzee.
Yeah. Na because, but East saizi ime go back to kuidominate in its own way. Ni vile sasa saizi East iko polished.
Yeah.
Unajua watu like kuzumukaga chini wase msana niambia jo, oh, tuko tunapatana na mtu kama Bahati Mathare, tuko tunapatana na Willy Paul Mathare. Unacheki sasa unaanza kucheki like ni wa mababi saizi. Ati alafu sasa ukiangalia of course hip hop, tuangalie Wakadinali, tuangalie Mbogi Genje, unacheki wale wase like gero kabisa like kuna time kuna joke atukijipata by accident kwa video shoot ya Mbogi Genje, najua utoki na unaenda huko bila vitu zako. Na wewe si, nao ndio maceleb na check. So I think ime evolve tu kabisa. So album yako iko na tracks ngapi?
Itakuwa na tracks 10, itakuwa na tracks 10, although juu itakuwa compilation za ngoma zenye nilikuwa nimetoa the past 2 years.
Oh, okay.
So nilikuwa naona nitaongeza pia mixtape.
Yeah.
Nitaongeza pia mixtape, ndio at least wase waseme, hey, mazee hizi ngoma za tene, unajua. Kutakuwa pia na ngoma zingine kwa mixtape. April 6th ndio na launch.
Okay, why April 6th?
So well, hakuna significance kwa hiyo date yenyewe, but ni ile yani kuangalia venye mipango za watu, Easter itakuwa imeisha hiyo design.
Yeah.
So saa ndio na nile saa details itatu come soon, probably in the next 1 week ndio nita announce venue kila kitu, but April 6th ndio launch hiyo album na mixtape.
Yeah. Nilikuwa nafikiri ungeniambia kitu kama unajua buda jo kuna vile nilizaliwa Gauruma 446, Nacheki, so hiyo, yeah, April 6th, hakuna jamani, nilizaliwaga Ungwaro. Hakuna hizo. Okay, but sasa tukirudi tutakuwa tukibonga juu ya the subject matter kwa hiyo album yako.
Yeah.
But up next ni Wetu Tembea. Wetu Tembea ilikuwa inspired na nini na ni juu ya nini?
We Tutembee ilikuwa just go on, like ilikuwa ile umepitia hardship, like ile, like of course pia kuna watu wenye wamekapitia kuniliko, but zile situations, like nakumbuka kuna time yenye nimeishiwa na fare, nikatembea kutoka Globe hadi Ronga.
Yeah. Yeah, okay.
So ni ile like ka unatembea hapo unapata ideas, unajua. So nilikuwa narudi back kwa mziki hiyo time after kulecture. So nilikuwa tunajiambia, "We tutembea," like ni kitu iliko na speak kwangu na kuspeak kwa wase wengine pia.
Okay. Wetu Tembea playing now. Yeah, huyu kijana wa Kardinali playing on Iko Nini, ikiwa ni bazeradio.co.ke, tukiwa na Monaja, na Monaja alikuwa anatuambia anawakia album. So album yenyewe inaitwa nini?
Melodies na rap.
Melodies na Rap.
Yeah.
And what's the theme? What's, 'cause najua unakuwaga very political, very conscious.
Well, it's nakuaga, but hii juu with the past tuseme five, well, tuseme 8 years nimekuwa nikimove from boom bap na kufuse rap na melody.
Yeah. Okay.
Na hii ina go back to my early influences. Juu mi sini wase tuli grow up tukisikiza Informer, Snow, Bone Thugs and Harmony ilikuwa one of the first albums kusikiza, Art of War.
Yeah.
So hiyo kufuse rap na melody, it's more of title yake, it's based on the style of the music rather than the content of the music.
Yeah.
So si conceptual album hiyo design.
Okay.
So ndivyo iko, it's really based on the style. So ngoma iko na either melody ama rap ama both.
Yeah, okay. Nile designer nani? Ulisikia vile anaitwa nani? Nyashinski anasema mi ndio na decide kama ni rap ama mi ni melody.
Ama ni melody.
Ushasikia? Ushasikia akisema hivyo?
Nishaisikia kusema hivyo.
So 'cause at the end of the day it's music.
Yeah.
Unajua, like, and we love music. I think hiyo ni kitu moja ile matime especially rap fans usahau that this is music.
Yeah.
And the fact that tunapenda music, we should take it, we should let the artist do whatever he's doing.
That's true.
Like ati sijui ushaichekigi, but kwa ile hata ile group, kuna group fulani tunakuwaga in common, ile ya hip hop. Kuna time hu disagree na wasee 'cause I feel like kuna watu hutry kubash watu wengine sana mpaka we forget that this is music.
Yeah.
If this artist felt this was dope and other people feel it's dope, you and your deepness, if you don't feel it's dope, sawa. But sijui ka una get your feeling ile like
Back in the day, nini time yenye wase walikuwa na bash kapuka artists.
yeah.
Nilikuwa kwa hiyo crowd, lakini baadaye unaona yenyewe sasa mbona na bash huyu msee, like huyu msee aniibia, ni unajua like haisumbui maisha yangu, unajua. So we can all coexist. Najua watu wanaweza fanya genge tu na watu wanaweza fanya, unajua like watu wanaweza imba, watu wanaweza fanya hata afrobeat nini nini, wengine wanaweza stick to boom bap. So hakufai kuwa na hiyo ati mi ni noma kuliko msee juu style yangu ni noma, unajua. Although hip hop nayo inakuja na hiyo, yes, it's very competitive.
Yeah, hip hop wa competitive, which I don't dispute. Me, I think shida yangu waga ile like unapata kama mostly naonaga ni wanaitwa spoken word artist, unapata msee amemquote, huyo msee yuko hapo amequotiwa alafu anacheka.
Yeah. Yeah.
So nafikiria hii saa tunasengenyana jo, si ni maboy tumekaa hapa chini tuna, 'cause as long as the artist is not there, sasa imeturn from criticism to kusengenya msee.
Sini maboy. Kusengenyana.
Yeah, so ndio na feel, but rap ni competitive. Of course rap inakuwaga na ile attitude ya "I'm the best."
Hiyo lazima. I'm the best.
Yes, and I feel like the minute you lose the "I'm the best," it becomes funny. Acheki, that's why. But sometimes pia I feel like pia don't punch too high. Kama juzi nilicheki ni Raj vile amediss Kali. Ulicheki hiyo?
Nilicheki kitu kama hiyo online.
Alafu ametumia picha yake kama amesota. Huyu msee siku hizi ana range. Utatumiaje picha yake kama amesota? You've lost tayari.
Hiyo hapana.
Onyesha msee in his present state, alafu usemeniaje huyu msee, una understand huyu msee 1 2 3, but wase wafanye hivyo. Yeah.
Although nakumbuka hiyo diss track ya Fat Joe akidiss 50, akimwambia "You're a little end straight out of no cash," like ile time yenye ame blow up. But of course na get hiyo concept hiyo, like kusema you don't necessarily have to be what you were 10 years ago, what you have 5 years ago, it doesn't define you. So sijui, yani sioni kama ni kitu yenye ni it hits hard.
Yeah.
Yeah.
So tukiendelea, Kishaipoteza playing now. Inaitwa The Resident Soldier 66. Of course imetoka from album yake inaitwa Gangster Points. Na umse ukisikia story yake pia na kuonyesha the price of resilience and the price of believing in yourself and how far it can take you. Ikiwa imebaki dakika 5 ifike saa 3, inaonyesha time yetu ya kuhepa, but tuko na the historian. Unacheki jo, hiyo lazima tukuite jo the historian, cause nakumbukaga sessions zetu tukiwa ile place kunaitwa nini, Power 254.
Power 254.
Like one of the things nilikuwa napendaga juu yako ni ilikuwaga hiyo, like the fact ulikuwa unajua place Kenya imetoka na place inaenda.
Nice.
Yeah, so maybe tukimalizia on a political note, unaonaje, how are we doing as a country?
Not well.
Yeah.
Kwangu ukiniuliza, I'm not an economist, so maybe sitaongelea, but naona from a side of political morality, ukiangalia wase wenye wameteuliwa, ukiangalia the hands that we are in, like ukiona hiyo morality ikikosa hapo juu, hiyo that sense of moral decency ikikosa hapo juu, it will diffuse into these other sections of society.
Yeah. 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 Yeah.
So for example, tukirudi the previous administration, mi nakumbuka poa hiyo time yenye ICC cases zilikuwa zimeisha.
Yeah.
Alafu nakumbuka best yangu sijui alikuwa ameshikwa na karao, alikuwa amewekwa kwa hizi ndai za makarao Black Maria. Then karao alikuwa ananiambia, unajua hata naweza kukufanyia mambo saizi na ni hepe tu ka venye hawa wawili wa ICC walihepa tu hivyo. Sana unajua, so inakuonyesha like Kenya inaendelea hapo juu itarudi hapa chini.
Yeah.
Unaona, so that's why in my view naona ita translate, ina diffuse kutoka huko juu. So yani sioni kama tuko poa, sioni kama kuna venye itakuwa tu rat race ingine noma yenye wasee tu wanafikiria tu juu ya interest zao, not just on that high level, on that big level, but pia personally mtaa juu hizo politics ya huko juu ina affect politics ya huko chini, unaona.
Yeah. Yeah, huko chini. Yeah.
So hivyo ndio, hiyo ndio idea yenye nimekuwa nikifikiria na trying to write something about it.
Okay.
So hivyo ndivyo kuko.
Poa poa. Alafu tukimalizia tunataka kumalizia na Kina Go Down.
Yeah.
Kina Go Down ilikuwa inspired na nini?
Kina Go Down ilikuwa kitu fulani nilikuwa nimemada kampo. Okay, nilikuwa tu nimemaliza kampo hiyo time, but ni memory yenye nilikuwaga kwa time yenye nilikuwa UON Hall 9. Nakumbuka kuna time stima zimepotea. Alafu like unajua hiyo time yenye msee alikuwa na time mingi, hiyo time ukiwa kampo mathadia huko. Alafu saa stima zikarudi, so nakumbuka boy wangu alikuwa anaenda saa kucheki ma series, sema Kina Go Down.
Yeah.
Nikasema hii inaweza kuwa title poa ya ngoma, unaona.
Oh, okay. Yeah.
So ndio nikaandika hiyo ngoma. Kila verse ilikuwa na theme yake. Verse ya kwanza ilikuwa story ya nini, politics, ile tu ati wasee wanafaa ku hold administration accountable. Ya pili kwa kuenda klabu.
Yeah.
Ya tatu ilikuwa tu juu yangu venye sana naingia kwa industry.
Yeah.
So ndivyo ilikuwa, man.
Okay, so Kina Go Down inatumalizia short kusema eko nene.
This is Baze Radio.
We are 254 to the core.